Nashughulikia ufafanuzi wa silaha sita za Mkristo. Nimemaliza kujadili kweli kiunoni, nimejadili dirii ya haki kifuani. Sasa nakwenda kujadili silaha ambayo mimi nasema ni kubwa sana. Hii silaha inaitwa utayari tuupatao kwa injili ya amani. Hii ndio silaha tunakwenda kuishughulikia, nayo ni silaha ya tatu. Utayari wa injili ya amani ni muhimu kwa kila Mkristo. Ni agizo au ni usia, na wakati wote usia ni maneno anayozungumza mtu dakika chache kabla ya kuondoka duniani. Ndugu zangu, tunaona Yesu Kristo mkombozi wetu katika miaka 3.5 amezungumza mengi, amesema mengi, amefundisha mengi, lakini alipokuwa anakaribia kuondoka, tunaona alipowachukua wanafunzi wake juu ya mlima ule. Nilisema mlima wa Mizeituni una vilele vinne, viwili ni vifupi, viwili ni virefu zaidi, nao mlima huu uko mashariki. Na nikasema kwa nini umeitwa mlima wa Mizeituni? Ni kwa sababu una miti ya matunda inaitwa zaituni na inatoa mafuta yanaitwa zaituni, na mafuta yale yanatumika kupika chakula, kujipaka na hata kutibu vidonda. Lakini watu wa Yerusalemu, mtu ambaye hana miti ya mizeituni alionekana kuwa maskini. Lakini kwa kuwa mlima ule umefunikwa na miti ya mizeituni, basi ukaitwa mlima wa Mizeituni. Bwana Yesu asifiwe. Kulijua hilo ni vizuri sana. Lakini siku ile Kristo Yesu alipokuwa karibu kuondoka, tunaona katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza ile, alifunga safari kuelekea penye mlima ule akipitia lango la mashariki, kwa sababu ndio maana nimesema mara nyingine yule ni Bwana wa mashariki. Alielekea kule akiwa na wanafunzi wake 11, Yuda akiwa hayupo. Alienda kwa ajili ya kumsaliti na hayuko, na wakati wanakwenda kule alikuwa ameshajinyonga. Lakini alikuwa na wale 70, wale wanafunzi wengine ambao sio mitume, wote walikwenda kule. Tazama, walikuwa wamechuchumaa, wamekaa, yeye amesimama anawaambia. Akawapa maelezo, akawapa maelezo, akawapa maelezo. Katika maelezo aliyowapa, alifika mahali mwisho yale maelezo, akawaambia, mtapokea nguvu akiwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtashuhudia kuanzia mahali hapa Yerusalemu, mtaenda Samaria, mtaenda hata Judea na mwisho wa nchi. Mkishapokea nguvu, mtaanzia hapa. Wapendwa, hilo ndio agizo kuu. Na mtumishi wa Mungu Paulo anapoandika utayari tupatao kwa injili ya amani. Ndugu zangu, tunapohubiri injili ni kwa ajili ya kutafuta amani, na wala si amani ya hapa tu, lakini mpaka kwa Bwana wa amani tutakapofika, hiyo amani tuende nayo. Utayari wa injili, wapendwa, utayari wa injili ni roho ambayo inapaswa kumuingia kila mmoja, kuwa tayari kwa ajili ya kupeleka habari, kwa sababu Mungu hutumia watu, kwa sababu amesema sehemu nyingine kupitia maandiko kwamba haoni ni vema kumaliza muhula wa watu kuwepo hapa, kwa sababu mpaka watu wote wafikirie toba. Watu watafikiria toba vipi wakati hatusemi, hatuwaambii watu, hatushuhudii? Lakini utayari, hebu pata utayari wa kupeleka injili ya amani. Hebu pata utayari kwa kutimiza agizo kuu. Wapendwa, Paulo anaonyesha kabisa kwamba kumbe kazi tunayoifanya kama hii ninayofanya hivi leo, wapendwa, huu ndio utayari wa injili ya amani. Sikai kimya, situlii, nawaambia watu, natumia muda wangu, natumia pesa zangu, lakini niwaambie watu bila kujali inanigharimu kiasi gani. Lakini huu ni utayari, na huu utayari ni wa kila mmoja, kwa sababu alipowaambia wanafunzi wake siku ile, sio kwamba alikuwa anawaambia wanafunzi wake tu, lakini alikuwa anawaambia watu wote. Mtu mmoja akasema wenye mapenzi mema, watu ambao wanakiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi. Ndugu zangu, utayari wa injili ya amani ni ule umeandikwa katika Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 8. Hatuna haja ya kusoma kwa sababu ni aya kwa moyo hiyo. Lakini hebu tuangalie Injili ya Marko sura ya 16, tutasoma mstari wa 15. Biblia inasema hivi: akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Wapendwa, bila kuchagua, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Wapendwa, hakuchagua ni nani ni yupi, lakini kila atakayeamini ataokoka. Lakini yule ambaye hataamini na kubatizwa atahukumiwa. Na ishara hizi zitaandamana, zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, agizo hili kuu linasisitizwa katika Injili ya Marko. Lakini nimesema katika masomo mengine kwamba baada ya kuwa amemaliza kusema maneno haya, hakupoteza muda, miguu yake ilianza kuinuka. Inainuka, inainuka. Kadiri inavyoinuka, wanafunzi wake wanakaa kumchungulia juu namna hii, wanamwangalia, wanaingiwa hofu, Bwana wao anaondoka, hawana matumaini.
Wana wasiwasi, walimtegemea. Mpaka nakumbuka siku moja wanamuuliza, je, ndio wakati huu Bwana umefika kutuletea ufalme wako? Akamwambia, sio kazi yenu kuzijua nyakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe wakati anainuka, kabla wingu halijamzunguka na kumuinua juu, wakatokea malaika wamevaa mavazi meupe, wakasema, watu wa Yerusalemu, mbona mmeshangaa kuangalia juu hivi mnavyomuona anaondoka? Atakuja hivi hivi mnavyomuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Alivyoondoka, maanake ameondokea mlima wa Mizeituni, atarudi hivi hivi kushukia mlima huo wa Mizeituni. Wapendwa, ndio pale tunakuta kwamba bado amebakiza ujio wa namna mbili. Ujio wa namna mbili. Ujio wa kwanza atakuja kama mwivi, ndipo hapo atakuja kulichukua kanisa, kufumba na kufumbua. Biblia ya Kiingereza inasema by the twinkling of the eyes. Watakatifu tu ndio watakao na taarifa hiyo. Lakini hatashuka hapa duniani, ataishia angani. Lakini atakapokuja mara nyingine na kufika duniani ni wakati wa millennium. Na wakati wa millennium mpango wake hasa ni kutaka kuithibitishia dunia kwamba yeye aliwaumba wanadamu na kiumba dunia akiwa na mpango kwamba watu wakae kwa amani kama ilivyokuwa bustani ya Eden. Lakini kwa uovu uliofanyika pale bustanini, hiyo ikawa imepotea, na Mungu akaondoa ule utukufu wa bustani ya Eden, ukaondoka juu. Baada ya utukufu ule kuondoka, anaporudi sasa anarudisha hali ile ile, wakati ambapo watu hawalimi kwa kuweka mbolea, wakati miiba haimchomi mtu tena, wakati majoka makubwa hayawezi kuuma mtu, wakati simba hawezi kufanya lolote, mtoto anaweza kuweka mkono ndani ya mdomo wa swira, nyoka mkali sana hawezi kufanya kitu. Lakini nilisema na narudia, hakutakuwa na kula nyama. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu walikula nyama baada ya mimea yote kuharibiwa, baada ya gharika ile. Mungu akasema sasa hakuna ujanja, hebu kuleni mboga. Lakini tuangalie Warumi sura 10 mstari wa 15 na 17. Biblia inasema, ni mizuri na kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao. Wapendwa, miguu kuwa mizuri kwa ajili ya wapelekao habari njema, sio kwamba imesuguliwa kizaka bwana, sio kwamba amevaa kiatu cha 100,000 bwana, lakini mizuri hiyo miguu kwa sababu haikimbilii ulevi. Mizuri hiyo miguu kwa sababu haiendi nyumba za malaya. Miguu hiyo ni mizuri kwa sababu inapeleka injili ya amani. Haleluya! Miguu mizuri namna gani? Miguu hiyo inapeleka habari njema, sio miguu ya kwenda kuingia nyumba za ulevi, hapana. Ni mizuri namna gani miguu yao? Wapendwa, watu ambao wameamua kupata utayari upatikanao kwa injili ya amani, hao ndio watu wenye miguu mizuri ambayo Bwana wa majeshi anaizungumzia hapa. Lakini ndugu zangu, tunaweza kuona katika injili ya Luka mambo makubwa ambayo nikifika mahali nikiangalia haya napenda kuwakumbusha watu muda wote. Hebu tuangalie katika injili ya Luka kwa muda mfupi tu, mambo makubwa, mambo mazito. Biblia inasema, viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Mstari wa 36, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hapa tunaona anatoa mfano wa watu ambao wanamngoja bwana wao. Tunaona sehemu nyingine habari ya wanawali 10, lakini hiyo sio shughuli yetu. Lakini watu wanangoja bwana wao ambao alikwisha kuwapa maelekezo, lakini hajawaambia anakuja lini. Wapendwa, na Yesu Kristo hajasema anakuja lini. Tunatakiwa kukesha, tunatakiwa kuwa tayari. Wapendwa, kukesha sio kukaa macho hivi. Unapokaa macho katika maombi umefanya vizuri, lakini kukesha maana yake ni kusimama kwa miguu miwili ya imani, kuendelea kuvumilia na kusimama na kuendelea kufanya maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyotuagiza. Huko ndiko kukesha bwana. Kukesha katika ulimwengu wa roho, sio mwilini. Utasema uache usingizi usiku mzima, mwisho utakuwa kichaa. Lakini kukesha ni kuacha kukimbilia uovu. Hasa anasema heri na mtumwa yule ambaye bwana wao atakuja atakuta anatoa huduma kama alivyoelekezwa. Tena anasema atajifunga, atamkaribisha chakulani, halafu yeye mwenyewe ataanza kuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fikiria kuhudumiwa na Bwana mwenyewe. Wapendwa, Mungu wetu anapotuambia mambo kama haya sio hadithi bwana. Haya ni mambo ambayo yatafanyika practically huko baadaye.
Anaposema mtumwa yule mpumbavu ambaye ataacha kuwahudumia na kuwapiga wajoli wake na kuingia katika ulevi, katika anasa, ukiteremka pale unaambiwa kwamba huyo atakatwa katwa vipande viwili na kutupwa sehemu yake pamoja na watu wanaokwenda kuangamia. Ndugu zangu, mambo yote yamewekwa wazi mahali hapa. Tena tunashindwa kuwa na hofu ya Mungu wakati tayari kuna maandiko ndugu zetu waliopita zamani wamefanya kazi ya Mungu, lakini hakuna mahali walipokuwa wanapata nafasi ya kusoma au kupata taarifa yoyote. Wapendwa, tena wakati huo hata Roho Mtakatifu alikuwa hajatenda kazi waziwazi. Alikuwa anachaguliwa kwa mtu mmoja mmoja. Nabii wa nabii wale walikuwa bado. Sisi tuna bahati, kwanza tunaye Roho Mtakatifu, na bado Roho Mtakatifu ameshasaidia watu wamekusanya maandiko kupitia magombo. Tuna directions, tuna vielelezo, tuna vitu vya kutuelekeza, lakini bado watu ni wagumu. Wapendwa, hebu nimalizie hapa. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Wapendwa, mwana wa Adamu anakuja kwa namna hizi mbili. Tuambiane ukweli, tusifichane. Mtu mwingine ukisikia mwana wa Adamu atakuja, unafikiri bado miaka 40 au bado miaka 70. Yaani kumbushe siku za nyuma, miaka ya nyuma nikiwa mdogo, nilikuwa sijawa na akili nzuri. Nilikuwa nikimwona mtu ana nywele nzuri nyeupe kama hizi, namuonea huruma, najua huyu bwana yeye bado kidogo anaondoka sasa hivi. Nywele nyeupe kama hizi, bora mimi nina nywele mbaya nyeusi bado. Wapendwa, hakuna. Yaani muda kufumba na kufumbua. Mwenye nyumba angejua, angekaa macho. Hatujui siku wala saa. Mtu mwingine anapita tu barabarani, bodaboda inatoka inakutoka inamkumba, ameondoka. Mara nyingine tunaona watu anatoka ndani. Jana kuna mama mmoja ametoka dukani, anaenda kwa jirani yake duka la pili, amefika njiani ameanguka, ameondoka. Hajaaga wala hajatoa usia, lakini ameondoka. Lakini kama alifikiri kwamba bado kuna miaka 30 mbele, wapendwa. Na mbaya zaidi, hakuna kuangalia miaka mingapi. Lakini kama watu hata mimba zinaporomoka, kwa nini umuonee huruma mtu mwenye nywele nyeupe? Wapendwa, ni kwa sababu nilikuwa sijajua vizuri, ndio maana nilielewa hivyo. Ndugu zangu, ukiteremka katika yale maandiko, siwezi kusoma, labda nisichukue muda mrefu. Ukiteremka pale chini unakuta kwamba anasema mtumwa yule ambaye Bwana atakuja anakuta anawapiga wajoli wake, anakula, ana anasa na ulevi, atakatwakatwa vipande viwili na kutupwa katika moto wa jehanamu. Nayo sio hadithi. Sasa anakuja kwa namna nyingi. Kuna wengine muda wao wa kuondoka labda bado miaka 20 au miaka 30. Lakini wapendwa, Bwana Yesu anapotajwa kama Alfa na Omega, yeye anajua mwanzo wa siku zangu na anajua mwisho wa siku zangu. Anajua mwanzo wa siku zako, anajua mwisho wa siku zako. Kama yeye ni Alfa na Omega, maanake ni mwanzo na mwisho. Sasa wewe unajuaje kama umefika hapo? Umefika nusu au umefika robo tatu, bado robo, au bado huku, bado zaidi ya nusu? Lakini kuna wengine bado dakika chache tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Dakika moja inakuja mbele, hatuijui wapendwa, hatuijui. Hebu tumalizie andiko hili kwa kuambiana habari hizi hapa chini. Anasema, lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake atakapokuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkatakata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake, sikiliza sasa jamani, namaliza. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana, atapigwa sana. Mstari wa 48, na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Wapendwa, hebu nimalizie hapo. Kama aliyejua wajibu wake, ambaye tumeshaelezana habari hizi kwamba unatakiwa kuvaa utayari wa injili ya amani, na wewe hutaki. Unaenda kanisani bila Biblia, unanunua suruali ya gharama, gauni ya gharama, kiatu cha gharama, lakini Biblia hutaki. Na bado macho yako yanaona. Ukienda kanisani huende na Biblia, na ukiwa na Biblia huende na kalamu na daftari. Hutaki kuandika unachojifunza ili ukue ufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo katika kuyajua mengi. Ina maana kama hukuyajua utamfundisha nani? Wakati unatakiwa ufundishe watu, na katika kufundisha uanze kwa watoto wako na watoto wa watoto wako. Utawafundisha nini? Huna cha kusema. Lakini nikuombee sana, hebu vaa utayari wa injili ya amani.